Na mtazamaji wa TBC1, bado tupo 88 2024. Wakulima, wafugaji, wavuvi wamekutana hapa kutuonyesha kile ambacho wanakifanya kila siku, lakini wale watumiaji sasa nao wapo vile vile. Unakwenda kufahamishwa namna bidhaa inavyoandaliwa, mazao yanavyoandaliwa, lakini na ardhi pamoja na maeneo hayo ambayo unaipata hiyo bidhaa. Ukija kwenye banda hili la Wizara ya Kilimo na taasisi zake utakutana na wataalamu ambao wanadili na mambo ya sumu kuvu. Sasa upo mradi serikali umebuni kwa ajili ya kudhibiti sumu kuvu ambayo imeripotiwa baadhi ya maeneo ikitokea hiyo changamoto. Serikali ikasema itabidi tuongeze nguvu, wakagusa takriban halmashauri 18 nchini. Hebu tuzungumze nao hapa. Beni Rushunju yeye ni afisa mradi huu, lakini vile vile ni mkemia.
Tunashukuru sana, tumepata watu wengi wamekuja kutembelea kwenye banda letu na tumewapa elimu kuhusu sumukuvu, na wengi walikuwa hawafahamu nini maana ya sumukuvu. Kwa hiyo tumeweza kuwaelimisha na wamefurahi sana, na tunatumaini kwamba wataenda kuwaelimisha na watu wengine. Hivyo mwisho wa siku tunaamini jamii nzima ya Tanzania itaweza kula chakula salama na hivyo kusaidia katika kujenga uchumi wa taifa letu.
Sawa sawa. Kabla tujagusa namna mradi unavyofanya kazi, najua ni masuala ya elimu na namna kudhibiti. Elimu hii haina mwisho. Kuna mwingine hajawahi kusikia, labda mwingine alisahau. Tukumbushe maana ya sumu kuvu na inaathiri vipi masuala haya ya kilimo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni vizuri wananchi wakaelewa maana ya sumukuvu kwa sababu huwezi kujilinda na kitu ambacho ukifahamu. Kwa ufupi, tunapozungumzia sumukuvu tunamaanisha ni zile kemikali sumu ambazo zinazaliwa na fangasi ama kuvu kwa Kiswahili. Kuvu hawa wanapatikana katika mazingira yote yanayoizunguka jamii, kuanzia kwenye udongo, kwenye hewa, kwenye miti na mahali popote pale, na huweza kuingia wakati mazao yakiwa shambani kwa nia ya kutafuta chakula cha wale wadudu. Lakini kutokana na asili ya mimea kuweza kujilinda, wale fangasi basi huzalisha kemikali kwa ajili ya kujilinda wao. Hii kemikali inayozalishwa na wale fangasi ndio tunaita sumukuvu, ambayo mlaji yoyote awe ni mnyama au binadamu akiweza kuila ile sumu anaweza kupata madhara makubwa yakiwemo ya kiafya. Tunapozungumzia masuala ya kiafya tunamaanisha kwamba kila sumukuvu kwa muda mfupi basi anaweza akapoteza maisha au akaathirika kwa muda mrefu, na ikiwa ni nyingi zaidi basi inaweza kuathiri kusababisha mpaka kansa ya ini pamoja na kansa ya koo endapo atakuwa anakula ile sumu katika vyakula hususan mahindi pamoja na karanga, lakini kwa kiwango kidogo kidogo. Kwa hiyo madhara yapo ya muda mfupi ambayo analeta vifo na kulazwa, lakini yapo ya muda mrefu ambayo hawezi kupatikana papo kwa hapo, lakini ni makubwa zaidi kuliko yale ya muda mfupi, kwa sababu mtu akishapata kansa ya ini, kansa ya koo, hakuna matibabu atakayopewa zaidi ya kupewa dawa za kutuliza maumivu. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakaelewa nini maana ya sumukuvu na athari zake na nini wafanye ili kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunaweza kudhibiti sumukuvu. Kwa kutambua hilo pamoja na changamoto zilizotokea Tanzania mwaka 2016, 18 na 19, ndipo serikali ya Tanzania ikabuni mradi wa kudhibiti sumukuvu ambao unaitwa TANPAC. Mradi huu unatekelezwa kwa miaka 5 na uko katika mikoa 10 ya Tanzania bara, lakini katika halmashauri 18, lakini vile vile unatekelezwa kwa upande wa Zanzibar, yani Unguja na Pemba. Lengo la mradi huu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira wezeshi ya kupelekea chakula kinachozalishwa Tanzania kuweza kuwa salama. Kwa maana tumeangalia swala la miundombinu, lakini tumeangalia wananchi elimu, je, wanaweza kuipata kwa kiasi gani ili waweze kuelewa na kuweza kudhibiti sumukuvu. Kwa hiyo tunatekeleza mradi huu. Huu ni mwaka wa 5 na tumeshaelimisha wakulima zaidi ya 61,000 wamefundishwa kwa vitendo na kwa nadharia, kwa maana ya kuelezwa darasani, lakini tumetoa mashamba darasa ili waweze kuona tunapozungumzia namna bora ya kuzuia sumukuvu shambani unafanya nini. Mradi huu pamoja na kwamba tumefocus kwenye eneo la wakulima, lakini tumefundisha mabwana shamba zaidi ya 1000 na ambao wapo katika halmashauri ile, na mabwana shamba wale ndio wanaotumika kuendelea kuwaelimisha Wale wakulima. Na vile vile kwa kushirikiana na TAMISEMI imetengenezwa sheria ndogo ndogo ambayo inaitwa bylaws kwa ajili ya kuzuia sumukuvu, na sheria hii inatumika nchi nzima. Kila halmashauri ambazo zilikuwa katika mradi tayari zina hizo sheria ndogo na wanaendelea kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha mazao yote yanalindwa. Lakini tumekuwa tukitumia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo TBC, radio na television, lakini kwa kwenda katika maonyesho mbalimbali na kusambaza vipeperushi kuhakikisha kwamba jamii pana ya Watanzania inapata uelewa juu ya sumukuvu, ili mwisho wa siku tunataka kila Mtanzania apate chakula salama, lakini tuweze kuongeza mauzo ya nje. Kama mnavyofahamu, miaka mitatu nyuma hapo tulipata changamoto ya mahindi yetu kukataliwa kule nchini Kenya, wakidai kwamba yana kiwango kikubwa cha sumukuvu. Kwa hiyo tunapofanya uzuiaji au udhibiti wa sumukuvu katika ule mnyororo wote wa thamani, yani kuanzia uzalishaji, wale wanaosafirisha, wasindikaji na walaji wa mwisho, tunahakikisha kwamba tunaweza kudhibiti kwa mapana yake.
Kwa hiyo mnazo dawa mnashauri watumie za kudhibiti ama ni nini?
Ya, kama nilivyoeleza hapo, hii sumu inaweza kuingia kuanzia wakati wa uzalishaji hata baada ya kuvuna, na madhara kama tulivyoona. Madhara mengine samahani ambayo nilikuwa sijataja, tuna swala la udumavu. Swala la udumavu kwa Tanzania limekuwa likiendelea kutusumbua, bado liko kwa kiwango kikubwa, na sababu mojawapo ni ulaji wa chakula chenye sumu kuvu. Kwa hiyo katika mikakati hii tunaifungamanisha na swala la lishe ili kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe iliyokuwa bora na salama ili waweze kukua kimwili na kiakili, kwa sababu mtu mwenye aliyoathirika na sumukuvu hata ubongo wake hawezi kufanya kazi. Lakini kuna madhara mengine ya kuharibu mfumo wa kinga na vile vile mfumo wa uzazi. Hizi ni baadhi ya athari ambazo zinatokea kutokana na ulaji wa chakula chenye sumukuvu. Na unaweza kupata kwa njia zipi? Hii sumu inaingia kwenye chakula kama mahindi na karanga. Inapoingia katika hayo mazao, haya mazao tunayatumia binadamu pamoja na wanyama. Kwa hiyo binadamu anaweza akayapata kwa kula kile chakula moja kwa moja, ama kwa kumlisha mnyama chakula ambacho kina kiwango kikubwa cha sumukuvu. Kama unavyoona katika udhibiti wa sumukuvu tunaanzia shambani. Jambo muhimu ambalo linatakiwa kufuatwa na mkulima ni kuzingatia kanuni bora za kilimo. Katika kufuata hizo kanuni bora za kilimo, vile vile watafiti wamekuja na kiuatilifu cha kibiolojia ambacho kina uwezo wa kuzuia fangasi wanaozalisha sumukuvu kati ya 80% mpaka 90%. Kwa hiyo mkulima anaelekezwa namna bora ya kutumia ili kuhakikisha kwamba kanuni bora za kilimo ukijumlisha na hii kiuatilifu cha kibiolojia, tunaanza kudhibiti sumukuvu ikiwa shambani. Hii ni wadudu, hawa ni fangasi wametolewa kule shambani, lakini hawa hawazalishi sumukuvu. Kwa hiyo wamezalishwa kwa wingi, baadaye wanapelekwa kule shambani kwa ajili ya kushindana na wale ambao wanazalisha sumukuvu. Kwa hiyo tunaondoa, tunapunguza wale wanaozalisha sumukuvu kwa njia ya ushindani. Pamoja na kuzuia mazao yakiwa shambani, mkulima anapovuna tunamshauri asiweke mazao yake chini, kwa sababu anapoweka chini kwenye udongo, maana yake ni kwamba atasababisha wale fangasi wataingia, lakini mazao yatapata unyevunyevu, na yakipata hiyo hali basi inawezekana yakazalisha sumukuvu. Kwa hiyo akienda kula atapata madhara. Baada ya kuzalisha shambani, ameshavuna, amefuata taratibu zote na mahindi yamekauka vizuri, tunamshauri mkulima atumie njia mbili kwa ajili ya kuhifadhi mahindi yake au nafaka kwa ujumla. Njia ya kwanza, kuna mifuko isiyopitisha hewa maarufu wanaita kama kinganjaa. Hii ni mifuko ambayo inasaidia sana, inazuia matumizi ya kemikali, kwa sababu hata matumizi ya kemikali yenyewe sio mazuri kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo anapotumia hii kinganjaa, manake hatotumia kemikali, lakini mazao yake hatakuwa na sumukuvu na hivyo ataweza kujikinga na afya yake. Lakini kutokana na utafiti uliofanywa imegunduliwa kwamba ukitumia, kuna haya, hii inaitwa metal silo ama vienge vya chuma. Hivi vimetengenezwa kwa bati maalum ambalo alipitishi hewa wala aliwezi kuingiza unyevu.
Kwa hiyo mkulima akitumia pipa kama hili anaweza kuhifadhi vizuri mazao yake bila kutumia kemikali wala kutumia dawa yoyote, na hivyo mazao yake yanakuwa salama, hayatopata sumu kuvu, lakini hayatokuwa na kemikali.
Naam, ni mtaalamu huyo Benson Mkemia huyo, afisa mradi TANPAC akizungumza namna mradi unavyosaidia changamoto ya sumu kuvu. Ukija kwenye banda lao hapa watakukaribisha vizuri kabisa, mifano ya vienga hivyo hapo, lakini watakuonyesha wale fungus ambao wanaenda kupambana na wale ambao wanazalisha sumu kuvu ambao wapo shambani. Hii lakini kwa kifupi ni kufuata kanuni bora za kilimo kuanzia ngazi ya awali, kuandaa shamba, kupanda, kuvuna na unapoenda kuhifadhi vile vile mazao yako. Lakini ukija hapa utakutana na vipeperushi mbalimbali. Ukija hapa utasema kweli nimeiona. Sasa inadhibitiwa vipi? Haya mambo sumu kuvu yanasababisha mambo utapiamlo na mambo mengine haya. Watu wamechoka hapo kitandani, magonjwa mbalimbali kwa sababu chakula kina sumu. Sasa mradi huu unaenda kutoa sumu kwenye chakula, lakini kuanzia shughuli ya shambani mapema kabisa. Karibu sana, hii ndio Wizara ya Kilimo bwana, kuhakikisha kilimo kinakuwa na faida na manufaa kwa Mtanzania na kuleta tija hususan katika mauzo nje ya nchi. Mimi ni Halid Gangara na hii ni TBC 88 2024.